Biblia inasema wakati Samueli ametoa sadaka, alichokifanya Mungu ili kuwashindia vita, alileta utiisho juu ya Wafilisti. Na Wafilisti wakanyong'onyea, wakadhoofika. Katika ile hali ya kunyong'onyea, akainua imani ya Waisraeli. Haleluya. Imani ya Waisraeli ilipoinuka, wakapata nguvu ya kwenda, wakawapiga, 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 wakawaua. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja, shetani hakuui mpaka akutishe. Anakutisha, unajisikia vibaya vibaya. Ukienda hospitali unaambiwa tunaona dalili kama sijui za kansa. Ukienda hospitali unaambiwa tumeona pressure yako ni mbaya. Ukienda hospitali unaambiwa tumeona yani umefikaje fikaje hapa, sukari yako ni mbaya, itabidi tukuandikie ulale. Ukishaingiza upepo, hayo maroho yanakuja, unavaliwa sasa, unakuwa dhaifu kabisa. Sasa changamoto ulionayo ni ile kukubali kuogopa. Bwana apewe sifa. Usikubali kuogopa matisho ya adui yanapokuja. Haleluya. Haleluya. Usikubali. Na huu mwaka usikubali kumaliza mwaka kinyonge. Hata kama umepigwa Januari, umepigwa Februari, umepigwa mwezi wa 3, wa 4, wa 5, mwambie Mungu nimepitia mapito miezi yote, lakini sitamaliza kwa unyonge mwaka huu. Haleluya. Kiri. Sasa tumesema hivi, asante mzee mgeni kwa kigelegele. Tumesema hivi, shukrani tafsiri yake ni kukiri, ni kushukuru, ni kusifu. Haleluya. Shukrani tafsiri yake ni kukiri, ni kushukuru, ni kusifu. Kwa hiyo kiri ushindi, mwambie Bwana, hata sasa wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Haleluya. Maharage yamekauka lakini moyo haujakauka, wewe ni Ebeneza. Shamba wameninyang'anya lakini uhai hawajaninyang'anya bado, wewe ni Ebeneza. Wanadamu wamenitupa, wewe Bwana umeniokota, wewe ni Ebeneza. Haleluya, haleluya.